Yes, it's a beautiful Monday na tumekutana tena kwenye the package ya Concept TV. Hakikisha umesubscribe, lakini pia kubonyeza kitufe chenye alama ya kengele kuhakikisha unaendelea kupata update zote zinazoendelea humu ndani, lakini pia utufollow kwenye social network zote ambazo ni Instagram, Twitter, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la Concept TV. Mimi naitwa Peter Marcus, as I told you, na ni the package ya Concept TV. Huwa tunaelewa kuwa pale ambapo unampenda mtu na ukimwona yupo kwenye furaha na penzi la mtu mwingine huwa inauma sana, lakini pia huwa inachoma, kwani mapenzi hayavumiliki. Nasema mapenzi hayavumiliki kwani yamemkuta Hamisi BSS aliyekuwa mshiriki wa BSS Bongo Sasa, aliyekuwa mshiriki wa Bongo Sasa, amefunguka na kusema kuwa penzi la Paula kwa Rayvanny na Rayvanny kwa Paula linamuumiza roho, kwani tambo tu alikuwa anamzimia Hamisi BSS. Ameenda mbali kwa kusema kuwa hata kwenye birthday party ya Paula ambayo imefanyika siku chache zilizopita, ambapo Paula ametimiza miaka 19, alikuwepo pia kwenye hiyo birthday party na alihudhuria kwenye hiyo sherehe, lakini pia anasema aliumizwa na kile kitendo ambacho kuna ukaribu ule wa Paula na Rayvanny kwa wao wana mahusiano ya kimapenzi. We all know that. Ameenda mbali kwa kusema kuwa ilimtoa machozi, kwani anajua kwa maybe ana hela hawezi kuwa na Paula, lakini mapenzi waga hayafi, na anampenda Paula na ule ukaribu wa Rayvanny kwa Paula unamuumiza roho kiasi kwamba alitaka kutoa machozi pale ambapo alipokuwa anahojiwa na anazungumzia maneno. Kweli inaonekana ni dhahiri kuwa Hamisi BSS anadhimika na mtoto Paula Kajala, lakini Rayvanny kama ameingilia kati. Wanasema mwenye kisu kikali ndio huwa anakula nyama, so labda kisu cha Hamisi BSS ni butu na cha Rayvanny ni kisu kikali. What's your comment? Je, Hamisi BSS anaweza akatoka na Paula ama Paula anaweza akamwonea huruma bia Hamisi BSS na kwenda kudate naye? What's your comment? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow kwenye social networks zetu zote. Tunatumia Concept TV, ni Instagram Concept TV, Twitter Concept TV, lakini pia Facebook Concept TV na TikTok pia ni Concept TV. Mimi naitwa Peter Marcus na hii ni the package ya Concept TV. Instagram IG natumia im_Peter Marcus, ni Marcus ya MARCUS. Nenda kadondosha follow yako, lakini pia kuendelea kutufuatilia ili kuendelea kupata update zote zinazodondoka huko ndani. Shout out kwa my biggest producer anaitwa Max Smith, super duper presenter in town, Dracula wanamuita Jesus Cousin. I'm out.